Mimi kama mbunge wa Gichugu ambayo nimechaguliwa na wakulima wa kahawa, wakulima wa majani chai, wakulima wa mimea yoyote hapa, niko na jukumu la kusimama na wao, na pale mbunge nitahakikisha ile sheria tunapitisha pale ambayo haijapita ya Coffee Bill ambayo kwa sasa iko Senate, sisi tushamalizana nayo National Assembly. Tukirudi kutoka recess ambayo tuko na recess ya wiki kama mbili, nitaenda nifuatilie ndio itoke huko Senate, tumalize issues zenye ziko, ikuwe signed kama bill, na hiyo ndio itasimama na mwananchi wa kahawa. Huo mpango wa cooperatives ni mpango mzuri sana, na hii mambo ya kulipa pesa ambayo inanuiwa ati pesa hiyo inalipwa kupitia mtandao wa simu, mimi kulingana na wawakilishi ambao wako hapa, tumekaa chini na tukasema huo mpango sio mzuri, kwa sababu pesa inakusanyika pamoja ndio iweze kusaidia wakulima wa kahawa, wanapewa kama pesa imeshikana. Lakini mtu akilipwa 1,000, 500, 200 na simu, hiyo pesa haitawahi saidia mkulima.
Tumekubaliana ya kwamba ilikuwa ate mlitutuma msilipwe pesa yenu ya kahawa kwa njia ya simu. Tumekataa kabisa wakulima wetu walipwe na njia ya simu, ate na walipwe pesa kidogo kidogo, hiyo tumekataa kabisa. Ya pili ile tumekubaliana ni kwamba wakulima wetu tulikuwa tunaambiwa kwa mikutano yetu, general meetings na special general meeting, tuwe tunapeleka delegate, ati wakulima wote wasiende. Society yote iko na watu more than 5,000 na ya Kirinyaga mingi na ya Gichugu iko hapo, ati wakulima wote wasiwe wanaenda general meeting. Hiyo tumekubaliana ya kwamba ikaa hivyo hivyo, wakulima wote waende general meeting.